السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tulisema leo tutasoma risala inayohusu hukumu za wanawake. Risala ya Sheikh Al-Fauzan inaitwa Tanbihatun ala ahkamin takhtassu bilmu'minat. Nilichelewa kuitoa kopi, lakini inshallah wiki ijayo mtapewa kopi. Leo tutasoma hivi hivi na kesho mtasikiliza tu, lakini wiki ijayo inshallah mtakuwa na kopi zenu za risala hii biidhnillah. يقول المؤلف حفظه الله: مقدمة. الحمد لله الذي قدر فهدى وخلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى. Sifa njema ni za Allah ambaye amekadiria akaongoza akaumba sampuli mbili, mume na mke, kutokana na nutfa, tone la manii linapotolewa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Nakiri kwamba hapana mola apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu, peke yake, la sharika lah, hana mshirika. Lahu alhamdu fil akhirati wal ula, sifa njema ni zake akhira na ulimwengu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, nakiri kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Urija bihi ila samaa, aliyepandishwa mbinguni. Faraa min ayati rabbihi alkubra, akaona alama za Mola wake kubwa. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ulil manaqibi wan nuha wa sallama tasliman kathiran muabbada. Amma ba'd. Yaqulu Sheikh al-Fawzan hafidhahu Allah: falamma kanat almar'atu almuslima laha makanatuha fil Islam, alipokuwa mwanamke wa Kiislamu ana daraja yake katika Uislamu. Waqad unita biha kathirun min almaham, na amepewa mwanamke huyo wa Kiislamu mambo mengi yaliyo muhimu. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yakhussu an-nisaa bitawjihat, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwahusu wanawake kwa tawjihat, maelekezo mbalimbali. Wa ausa bihinna fi khutbatihi fi Arafat, Mtume sallam akawahusia wanawake katika khutba yake ya mwisho kule Arafat katika Hajjatul Wadaa, mimma yadullu ala wujubi alinayati bihinna fi kulli zaman. Haya yanafahamisha wajibu wa kuwapatiliza wanawake katika kila wakati. Wapatilizwe wanawake kwa kufundishwa dini yao na kujua hukumu zinazowahusu wao katika kila wakati. Wala siyama fi hadha zaman alladhi ghuziyat fihi almar'atu almuslima bisifatin khassa, hasa hasa katika zama hizi ambazo mwanamke wa Kiislamu anapigwa vita kwa sifa maalumu, lisalbiha karamataha, ili kuondosha na kuondoa utukufu wake, wa inzaliha min makanatiha, na kumteremsha mwanamke kwa kumwondoa katika daraja yake. Fakana la budda min tawiyatiha bil khatar wa wasfi tariqi najati laha, ikawa ni lazima atahadharishwe na aelezewe hatari inayomkabili mwanamke na kumwelezea pia na kumbainishia njia ya kumwokoa mwanamke na kumnasua na unyanyasaji wa maadui wa Waislamu.
Yaqulu Sheikh hafidhahullah, wa hadha alkitabu arju an yakuna alamatan ala hadha at-tariq, kitabu hiki nataraji kiwe ni alama ya njia hii, njia ya kumwokoa mwanamke. Bima tadhammanahu min dhikri baadhi al-ahkami al-khassati biha, kwa sababu kitabu hiki kimekusanya kutaja baadhi ya hukumu zinazomuhusu mwanamke. Wa huwa ishamun dhailun, na hii ni kushiriki kuliko dhaifu. Lakinahu juhudul muqilli, lakini juhudi ni jitihadi za mwenye kupunguza au za mchache wa jitihadi. Wa arju an yanfaa Allahu bihi ala qadrihi, nataraji kwamba Allah ataleta manufaa kwa kitabu hiki kwa kiasi chake. Wa huwa khutwatun ula fi hadha sabil, na hii ni hatua ya kwanza katika njia hii. Yurja an tatluaha khatawatun a'ammu wa ashmalu, hutarajiwa kufuatia hatua hii ya kwanza hatua nyingine ambazo zitaenea zaidi, ila ma huwa ahsanu wa akmalu, kwenye jambo ambalo ni zuri zaidi na ukamilifu zaidi. Yani Sheikh hafidhahullah anaelezea kwamba risala hii ni ndogo, kitabu hiki ni kidogo, lakini hii ni hatua ya kwanza. Anatarajia kupanua zaidi hukumu hizi na kueleza zaidi kwa urefu hukumu zinazowahusu wanawake. Yaqulu Sheikh, wama qaddamtuhu fi hadhihi alujala yatakawanu min alfusuli taliya, niliyotanguliza katika kitabu hiki cha haraka haraka yani yamekusanya fasli na milango ifuatayo. Alfaslu alawwal, fasli ya kwanza, ahkamun amma, hukumu zenye kuenea. Alfaslu thani fi bayani ahkamin takhtassu bitazayuni aljismiyi lilmar'a. Fasli ya pili ni ya kubainisha hukumu zinazohusu mapambo ya mwili wa mwanamke. Mwanamke anatakiwa ajipambe vipi? Alfaslu thalith ahkamun takhtassu bilhaidhi walistihadha wannifas. Fasli ya tatu ni hukumu zinazohusu hedhi na istihadha, damu ya ugonjwa, wanifas, na nifasi, damu ya uzazi. Alfaslu rabi ahkamun takhtassu billibasi walhijab, hukumu zinazohusu mavazi ya wanawake na hijabu ya mwanamke. Alfaslu alkhamis fi bayani ahkamin takhtassu bilmar'ati fi salatiha. Fasli ya tano ni kuelezea hukumu zinazomuhusu mwanamke katika sala yake. Alfaslu sadis ahkamun takhtassu bilmar'ati fi babi ahkami aljanaiz, hukumu zinazomuhusu mwanamke katika mlango wa hukumu za jeneza, yani sala ya maiti. Alfaslu sabi ahkamun takhtassu bilmar'ati fi babi siyam, hukumu zinazomuhusu mwanamke katika mlango wa siyamu wa kufunga. Alfaslu thamin ahkamun takhtassu bilmar'ati fil haji wal umra, hukumu zinazomuhusu mwanamke katika haji, ibada ya haji na umra. Alfaslu tasi ahkamun takhtassu bizawjiyya wa biinhaiha, hukumu zinazohusu zaujia, yani muashara baina ya mume na mke, pia ataelezea. Alfaslu alashir alkhitami, mlango wa 10 wa mwisho, fi bayani ahkamin tahfadhu lilmar'ati karamataha wa tasunu iffataha, ni katika kuelezea hukumu ambazo mwanamke atahifadhi utukufu wake na kulinda heshima yake. Yaqulu Sheikh, alfaslu alawwal ahkamun amma, hukmu amma zenye kuenea. Alif, makanatu almar'ati qabla alislam, daraja ya mwanamke kabla ya Uislamu ilikuwa vipi? Daraja ya mwanamke kabla ya Uislamu. Yaqulu wa yuradu bima qabla alislam asru aljahiliya allati kana yaishuha alarabu bisifatin khassa.
Inakusudiwa muradi wa kabla alislam ni zile zama za kijahilia ambazo Waarabu walikuwa wakiishi kwa sifa maalumu, wayaishuha ahlul ardi bisifatin amma, na watu wa ulimwenguni wanaishi kwa sifa amma inayoenea. Ikielezewa kabla alislam inaitwa asrul jahiliya, zama zile ambazo ni kabla ya Uislam, kabla mtume hajapewa utume, inaitwa asrul jahiliya. Yaqulu haithu kana an-nasu fi fatratin min ar-rusul wa durusin min as-subul, wakati watu walikuwa katika kipindi cha kabla ya mitume, cha mitume na kufutika njia ya kweli, njia ya haki. Waqad nadhara Allahu ilayhim kama jaa fi alhadith famaqatahum arabuhum wa ajamuhum illa baqaya min ahli alkitab. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaangalia watu wa kabla ya Uislamu kama ilivyokuwa katika wakati wa kijahilia, Waarabu wao na Waajemi wao wasiokuwa Waarabu wakawachukia, isipokuwa baadhi ya watu katika ahlul kitab. Wakanat almar'atu fi hadha alwaqti fi alaghlab al'ammi ta'ishu fatratan asiba, mwanamke alikuwa katika wakati huu fil aghlabi al'ammi, mara nyingi anaishi katika kipindi kizito, hususan fil mujtama'i al-arabi, hasa hasa katika mujtamaa wa Kiarabu. Mwanamke alikuwa akiishi katika hali nzito, haithu kanu yakrahuna wiladataha, wakati walikuwa Waarabu wakichukia kuzaa kwa mwanamke. Faminhum man kana yadfanuha, kuna katika wao Waarabu waliokuwa wakimzika mtoto anayezaliwa wa kisichana, wa hiya hayya, na hali yuko hai mtoto yule, hatta tamuta tahta turab, mpaka anakufa chini ya mchanga. Wa minhum man yatrukuha, kuna katika hao Waarabu ambao wanamuacha yule binti, tabqa fi hayati dhulli wal mahana, anabakia katika maisha ya udhalili. Kama qala taala, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, akibashiriwa mmoja wao kwamba amezaliwa mtoto wa kisichana wake, dhalla wajhuhu muswadda, uso wake unakuwa ni mweusi, anakunja uso wake, wa huwa kadhim, na hali ni mwenye huzuni kubwa kwa vile amezaliwa mtoto wa kisichana. Yatawara min alqaumi min sui ma bushira bihi, anajificha na watu kwa uovu wa kile alichobashiriwa kwamba mke wako amezaa mtoto wa kisichana. Anajificha na kuona aibu watu kwa sababu ni kiumbe kibaya alichozaliwa yule msichana. Ayumsikuhu ala hunin, halafu anajishauri, je, akizuie kiumbe kile pamoja na udhalili, am yadussuhu fi turab, au akifukie katika mchanga. Ala saa ma yahkumun, fahamuni hiyo ni hukumu mbaya wanaoihukumu watu hao wa kijahilia. Hivi ndivyo ilivyokuwa kama inavyoelezewa katika sira na tarikh kwamba watu wa kijahilia walikuwa wanawachukia watoto wa kisichana. Wakizaliwa, mke akizaa mtoto wa kisichana, basi mume inakuwa hana raha, anakuwa na huzuni, na mara nyingine wanawazika hai watoto wa kisichana na kufa chini ya mashimo hayo. Waqala taala, wa idha almauudatu suilat biayi dhanbin qutilat, siku pindi ambapo mtoto wa kisichana mwenye kuzikwa hali ya kuwa hai ataulizwa kwa dhambi gani aliuawa, kwa kosa gani aliuawa na kuzikwa hali ya kuwa hai. Walmauuda hiya albintu tudfanu hayya hatta tamuta tahta turab, mauuda ni binti aliyezikwa hali ya kuwa hai ili afe chini ya mchanga. Wa idha salimat min alwadi, akisalimika kuzikwa mzima, waashat, na akiishi, Fa innaha taishu aishata almahana, anaishi maisha ya udhalili. Falaisa laha hadhun min mirathi qaribiha, udhalili wenyewe ni kwamba hana fungu lolote katika mirathi ya ndugu yake. Mwanamke ilikuwa harithi mali, hata baba yake hamrithi, hata ndugu yake hamrithi. Mahma kathurat amwaluhu, popote vyovyote zinavyokuwa nyingi mali zake wa ndugu yake, lakini mwanamke ilikuwa harithi katika hali hiyo ya kipindi cha ujahilia. Wa mahma anat min alfaqri walhaja, na vyovyote atakaposumbuliwa na ufakiri na uhitaji, pia hivyo hivyo mwanamke inakuwa harithi. Liannahum yakhussuna almiratha birrijali duna an-nisa, sababu wao walikuwa wakihusu mirathi kwa wanaume peke yao, sio wanawake. Wanawake hawarithi, wanaume ndio wanaorithi. Bali innaha kanat turathu an zawjiha almayit, bali mwanamke alikuwa anarithiwa yeye kwa mumewe aliyekufa. Yule mume kama ana ndugu anamrithi na kumchukua huyu mwanamke, kumrithi, si kumuoa, bali ni kumrithi kama yurathu maluhu, kama inavyorithiwa mali yake yule mume, na mke wake pia anarithiwa na wale ndugu zake. Wa kana aljamu alkathiru minan nisa yaishna tahta zawjin wahid, lilikuwa kundi kubwa la wanawake linaishi chini ya mume mmoja. Mume mmoja anachukua wanawake 10, 20, 15, 30, yeye anawamiliki. Haithu kanu la yataqayyaduna biadadin muhaddadin min azawjat, wakati walikuwa hawajifungi na idadi maalumu katika wanawake, sio kama Uislamu kwamba ni wake wanne peke yake, lakini wao walikuwa wakijikusanyia tu, kila anayemtaka anamuweka, kila anayemtaka 20, 30, ghaira abiina bima yanaluhum min jarrai dhalik min almudayaqat walihrajat wadhulmi, bila ya kujali wao yanaowapata wanawake hao kwa sababu ya ujasiri huo, katika dhiki wanaoipata, uzito wanaopata hao wanawake 20 kukaa na mume mmoja, dhulma anaofanyia bila kujali hayo wanaume wanaokusanya. Ulipokuja Uislamu ukaondoa mambo haya yote. Ulipokuja Uislamu ukaondoa mambo haya yote ya kuchukia binti ya kisichana anayezaliwa. Mwanamume wa Kiislamu anafurahika kwa mtoto yoyote anayezaliwa, awe ni msichana awe ni mvulana, na ni haramu kumzika au kumuua mtoto wa kisichana au kutoa mimba. Kutoa mimba ni haramu katika Uislamu, ili iwe ni dhidi ya mambo ya kijahilia yaliyokuwa yakifanyika. Ulipokuja Uislamu ukafanya sawa, mwanamke naye anarithi kama anavyorithi mwanamume, na yeye anarithi. Hakuna kwamba wanaume peke yao ndio wanaorithi, wanawake hawarithi. Umekuja Uislamu ukaweka tahdidi ya wake wanne, kuanzia mke mmoja mpaka wake wanne mwanamume anaruhusiwa, zaidi ya hapo ni haramu. Makanatul mar'ati fil Islam, daraja ya mwanamke katika Uislamu. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, falamma jaa al-islamu rafa'a hadhihi al-madhalim 'anil mar'a, ulipokuja Uislamu ukaondosha dhulma zote hizi kumuondoshea mwanamke. Na Uislamu kuja ni pale alipopewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio mwanzo wa Uislamu na ndio mwisho wa wakati wa kijahilia. Kwa hiyo falamma jaa alislam, ulipokuja Uislamu, rafaa hadhihi almadhalima anil mar'a, ukamuondoshea dhulma hizi mwanamke. Wa aada laha i'tibaraha fil insaniya, Uislamu ukamrudishia mwanamke mazingatio yake katika utu, kwamba yeye ni kama mwanamume katika masala mengi sana. Qala ta'ala, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume na mwanamke, yani Adam na Hawa. Fadhakara subhanahu annaha sharikatu rajuli fi mabda'i linsaniya.
Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kwamba mwanamke ni mshirika wa mwanamume katika jambo la utu, kama hiya sharikatu rajuli fi thawabi wal iqabi ala al-amal, kama ilivyo kwa mwanamke ni mshirika wa mwanamume katika masala ya thawabu na masala ya adhabu kulingana na amali zile wanazozifanya. Kama mwanamume anapata thawabu kwa amali njema na mwanamke anapata thawabu kwa amali njema. Kama mwanamume anapata madhambi kwa amali mbaya na mwanamke hivyo hivyo anapata madhambi kwa amali mbaya. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhiyannahu hayatan tayyibah walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Allah anasema mwenye kufanya amali njema iwe mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'min, na hali yeye ni Muislamu, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri, wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutawalipa hao thawabu zao zaidi na malipo mazuri zaidi kuliko walivyokuwa wakifanya. Kwa hiyo hii aya ni kuonesha kwamba mwanamume na mwanamke ni sawa katika kupata thawabu ikiwa watafanya amali njema. Waqala ta'ala, liyu'adhiba Allahu almunafiqina walmunafiqat walmushrikina walmushrikat, Allah atawaadhibu wanafiki wanaume na wanafiki wanawake na washirikina wanaume na washirikina wanawake. Wataadhibiwa ikiwa watakuwa wanafiki au watakuwa washirikina, wote wataadhibiwa. Hakuna kwamba wanaoadhibiwa ni fulani au baadhi ya watu kinyume cha baadhi nyingine. Waharrama subhanahu wa ta'ala i'tibara almar'ati min jumlati mawruthati zawji almayit. Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kumzingatia mwanamke ni katika jumla ya mali anazorifiwa mume aliyekufa. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kumzingatia mwanamke kuwa ni katika jumla ya mali zinazorithiwa za yule mume aliyekufa, kama walivyokuwa wakifanya katika wakati wa kijahilia. Na kuna baadhi ya makabila hapa ulimwenguni, bali hapa Kenya kuna baadhi ya makabila mume akifa yule mke wake anarithiwa na ndugu zake, sio kwamba wanamuoa. Kumuoa ni jaiz katika Uislamu. Mwanamke akifa ndugu yake amefiliwa na mume, na yule mume ni ndugu yake, huyu ndugu anatakiwa amuoe yule mwanamke nikah sahih, ndoa ya sahihi. Hii ni Uislamu. Lakini hawa wanamrithi, hawamuoi. Wanamrithi kama wanavyorithi nguo, kama wanavyorithi mali zake yule mume. Faqala ta'ala, Allah akasema kuharamisha jambo hili, ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha, enyi mlioamini sio halali kwenu kuwarithi wanawake kwa nguvu. Enyi mlioamini si halali kwenu kuwarithi wanawake kwa nguvu. Si halali ina maana ni haramu kuwarithi wanawake kama wanavyokuwa wakifanya watu wa kijahilia. Fadhamina laha istiqlala shakhsiyatiha, Uislamu umemdhaminia mwanamke uhuru wa nafsi yake. Wajaalaha warithatan la maurutha, Uislamu umemjalia mwanamke ni mwenye kurithi, sio mwenye kurithiwa. Wajaala lilmar'ati haqqan fil mirath min mali qaribiha, Uislamu umemjalia mwanamke haki ya kurithi katika mali ya ndugu yake. Wajaala lilmar'ati haqqan fil mirathi min mali qaribiha, Uislamu umemjalia mwanamke haki ya kurithi mali ya ndugu yake. Faqala ta'ala lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun walinnisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun, wanaume wana sehemu ya kurithi mali walioiacha wazazi wawili na jamaa na ndugu, na wanawake nao pia wana sehemu ya kurithi Mali walioiacha wazazi na ndugu zao, mimma qalla minhu au kathur, katika kilichokuwa kichache katika mali hiyo au kingi, nasiban mafrudha, fungu lenye kukadiriwa kisheria. Kwa wanaume kama wanavyorithi na wanawake pia wanarithi wazazi wao, pia wanarithi jamaa zao. Waqala ta'ala yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayain, Allah anakuhusieni kwa watoto wenu, mwanamume ana mfano wa fungu la wanawake wawili. Allah anakuhusieni fi auladikum, kwa watoto wenu, lidhakari mithlu hadhi lunthayain, mwanamume ana mfano wa fungu la wanawake wawili. Yani maana ya aya ni kwamba ikiwa kuna ndugu mwanamume na mwanamke amefiliwa na baba yao, hawa mwanamume na mwanamke watoto wamefiliwa na baba yao, huyu mtoto wa kiume anapata mafungu mawili, mtoto wa kike au wa kisichana anapata fungu moja. Mume anapata moja, msichana anapata mawili, msichana anapata fungu moja. Hii ndiyo sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala inavyohukumu. Ndiyo maana aya yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayain. Maulamaa wanaelezea kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amehukumu hivyo kwamba mwanamume apate mafungu mawili, mwanamke fungu moja. Ni kwamba mwanamume yeye anahitaji mambo mengi. Mwanamume anahitaji kuoa, atoe mahari. Mwanamume yeye ndiye anayekwenda mbio kutafuta masurufati za mke wake, lakini huyu mwanamke huyu anapewa yeye mahari, huyu anapewa mahari, si kwamba anatoa mahari.
La, niko kwenye darasa basi baadaye inshallah. Aiwa, sasa.
Kwa hiyo wanawake wanatakiwa wakubali, lazima wakubali hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasende kwenye mahakama hizi za kitwaghut wakenda wakadai kwamba kwa nini ndugu yangu amepewa mafungu mawili, mimi nimepewa moja. Huu ndio Uislamu, huu ndio Uislamu unavyosema, na hii ni aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tujue kwamba masala ya mirathi Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeyapanga katika Qur'ani. Masala ya mirathi ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeyapanga katika Qur'ani, huyu apate kadha, huyu apate kadha, huyu apate kadha. Kwa hiyo mwanamke akirithi fungu moja na ndugu yake wa kiume akapata mafungu mawili, ajue hii ni hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, asende mahakamani akadai usawa katika mirathi baina yake na ndugu yake wa kiume, itakuwa amekhalif aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa ameipinga aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lazima tukubali mgawanyo huu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyegawanya mirathi katika aya hizi za Suratun Nisa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, fa in kunna nisaan fawqa ithnataini falahunna thulutha ma tarak, ikiwa ni wanawake zaidi ya wawili, wao wana theluthi mbili za mali aliyoiwacha yule maiti. Thuluthani ni ya binti wawili, wasichana wawili wanarithi thuluthi mbili, au watatu wanarithi thuluthi mbili ya mali za yule maiti. Wa in kanat wahida, akiwa ni mmoja, falaha nisfu, yeye ana nusu. Binti anarithi nusu ya mali ya baba yake au nusu ya mali ya maiti, ikiwa lakini kwa masharti yake ambayo yanasomwa katika ilmu al-faraid. Kuna masharti yake yanasomwa katika ilmu al-faraid. Lakini binti au msichana akiwa yuko peke yake, hakuna ndugu yake wa kiume, hakuna muasib, hapo atarithi nusu ya mali ya yule maiti. Ila akhiri ma jaa fi tawrithi almar'a umman wa bintan wa ukhtan wa zawja, mpaka mwisho yaliyokuja katika kumrithisha mwanamke, iwe ni mama au ni binti au ni dada au ni mke, wote hawa wana mafungu yao Katika mirathi. Wa fi majali zawjia, na katika upande wa zaujia, yani mume na mke. Hasara Allahu zawaja ala arba haddan a'la, Allah subhanahu wa ta'ala amedhibiti kuoa wake wanne peke yake. Huu ndio mpaka wa juu, idadi ya juu sana kwa mume ni wake wanne peke yake katika Uislamu. Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa rubaa, peke yake wake wanne. Hata kama ni bilionea haruhusii kuoa wake watano wala sita. Bisharti alqiyami biladli almustatai baina zawjat, lakini kwa sharti ya kutekeleza uadilifu unaowezekana baina ya wale wake wanne. Yule mume akitaka kuoa mke wa pili au mke wa tatu au mke wa nne, lazima ajue kwamba kuna sharti ya uadilifu, afanye uadilifu baina ya hao wake wawili au hao wake watatu au hao wake wanne. Lazima awe mwadilifu katika masuala ya chakula, katika masuala ya mavazi, katika masuala ya kulala. Awe mwadilifu katika masuala hayo, asiwe mmoja anampenda analala siku mbili, huyu kwa mwingine ni siku moja, au huyu anapeleka kuku, huyu anapeleka mchicha tu na sukuma kila siku. Hiyo itakuwa si uadilifu. Kwa kuna sharti ya uadilifu. Mume anayetaka kuongeza wake wawili na watatu na wanne lazima ajue kwamba kuna sharti ya uadilifu. Kama hawezi kufanya uadilifu, basi anatakiwa atosheke na yule yule mmoja peke yake. Wa aujaba muasharatahunna bilma'ruf, pia Uislamu unawajibisha kukaa nao vizuri hao wake. Wa aujaba muasharatahunna bilma'ruf, pia Uislamu umemwajibishia mwanamke kukaa nao vizuri hao wake zake. Faqala subhanahu waashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao vizuri. Waashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao vizuri, kaeni nao kwa wema, mwafanyie wema, msiwanyanyase, msiwakaripie, msiwasumbue. Ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hawa wanaume. Wajaala sadaqa haqqan laha, pia Uislamu umejalia mahari ni haki ya mwanamke. Wa amara biitaiha iyahu kamila, na Uislamu umeamrisha apewe mahari yule mwanamke kamili, illa ma samahat bihi an tibi nafsin, isipokuwa yale mahari ambayo mwanamke mwenyewe amesamehe kwa roho safi. Hapo sasa yule mume anaweza akachukua au anaweza akawacha kukamilisha, ikiwa mke mwenyewe ametaka nusu ya mahari, robo ya mahari, theluthi ya mahari, ametaka tu shilingi 100, zile 10,000 na milioni 1 zote hazitaki, anataka 100, mahari hayo ya nasihi ya shilingi 100. Ikiwa mke anataka msahafu tu, inatosha kuwa ni mahari msahafu, hataki fenicha, hataki dhahabu, huyu ndio mke mzuri huyu. Kwa hiyo mtu anatakiwa mahari ni haki ya mke na anapewa yule mke kamili mahari. Ikiwa mwenyewe atakubali kuchukua nusu, basi atapewa nusu, mengine amemsamehe mke wake, pia hiyo inaruhusiwa. Qala Allahu ta'ala, wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari hayo yao hali ya kuwa ni kipawa. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa, wakikupeni kitu katika mahari hayo hali ya kuwa radhi nafsi zao, fakuluhu hani'an maria, kuleni hali ya kufurahika, hali ya kuwa ni halali kwenu. Ikiwa mwanamke amesamehe baadhi ya mahari au amempa yule mume yale mahari baada ya kupewa yule mke kwa roho safi, akampa yule mumewe aanzishe biashara, chukueni mahari hayo na mle hali ya kufurahika, hali ya kuwa ni halali. Lakini tujue kwamba mahari ni haki ya mwanamke, si haki ya wazazi. Manake kuna baadhi ya wazazi wameweka binti zao Kama vitega uchumi, kila msichana milioni 2, msichana mwingine milioni 2, tayari amepanga kwamba atapata nyumba au atanunua flati ya nyumba au atanunua gari Probox wa mahari ya watoto wake. Hilo jambo halitakiwi. Mahari ni haki ya yule binti. Binti ndiye anayeamua kwamba mimi nataka kitu kadhaa, mimi nataka kitu kadhaa, sio mzazi kwamba anajipangia yeye na kuwafanya binti zake ni kama biashara, anajipangia kwamba atafanya kitu kadhaa, atafanya kitu kadhaa kwa mahari ya binti zake. Hilo jambo halipo katika Uislamu. Wajaalaha Allahu ra'iyatan amiratan nahiyatan fi baiti zawjiha. Allah amemjalia mwanamke ni mchungaji, ni muamrishaji, ni mkatazaji katika nyumba ya mume wake. Allah amempa haki hiyo mwanamke ya kwamba ni raia, mchungaji watoto wake, amira, mwenye kuamrisha, nahia, mwenye kukataza, fi baiti zaujiha, katika nyumba ya mume wake. Yeye ana haki hiyo ya kuwachunga watoto wake, ya kuchunga nyumba ya mume wake, anaamrisha, anakataza. Amiratan ala auladiha, ni kiongozi, ni amira kwa watoto wake yule mwanamke, si amira kwa mume wake, la, ni amira ala auladiha, kiongozi kwa watoto wake, si amira ala azwajiha, si mwanamke kwamba ni kiongozi kwa mume wake, la hasha. Qala sallallahu alaihi wasallam, almar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, mwanamke ni raia, ni mchungaji katika nyumba ya mume wake. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na ni mwenye kuuliziwa wale raia zake, wale watoto wake anaowalea, atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, je, aliwalea kwa njia nzuri wale watoto wake, au alimpa dada awalee, yeye hana shughuli na watoto wake, yeye ana kazi zake nyingine, anampa msichana wa kazi watoto. Mwanamke atakwenda kuuliziwa raia wake ambao ni wale watoto wake katika nyumba ya mumewe. Wa aujaba ala zauji nafaqataha wa kiswataha bilma'ruf, pia Uislamu umemwajibishia mwanamume chakula cha yule mke na mavazi yake bilma'ruf, kwa wema. Wa aujaba ala zauji nafaqataha wa kiswataha bilma'ruf, Uislamu umemwajibishia mwanamume chakula cha mke wake, mavazi ya mke wake bilma'ruf, kwa wema, yani kiasi cha uwezo wake. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ile chakula na mavazi ni kiasi cha uwezo wa yule mume. Asilazimishwe mwanamume kutoa chakula ambacho hana uwezo nacho. Mwanamume asilazimishwe kutoa mavazi, nguo ambazo hana uwezo nazo. Mwanamke hawezi akamlazimisha mume kila siku, mimi nataka kuku hapa, mimi nataka futari ya kuku kila siku, vinginevyo mimi sitakula futari. Shauri zako, kaa na njaa. Lakini mwanamume halazimishwi, hakuna uwezo huo wa kununua kuku kila siku. Mwanamume atoe shilingi 400 za kuku peke yake. Hakuna mwenye uwezo huo. Wala mavazi ni hivyo hivyo, mimi nataka buibui la shilingi 100,000, vinginevyo sitavaa mimi. Basi utakaa nyumbani, kama utavaa utakufungia na kufuli, utabaki nyumbani. Hakuna mwenye uwezo wa kununua buibui hilo la 100,000. Kwa hiyo mwanamume halazimishwi, na mwanamke anatakiwa aangalie maisha yanavyokwenda, aangalie hali zinavyokwenda, aangalie uchumi wa mume wake, anapata pato gani, asimlazimishe mambo ambayo hayawezi. Lakini wanawake wengi wanajitia kwamba hawana habari na pato la mwanamume, wao wanaamrisha tu, wanalazimisha tu. Hivyo sivyo, lazima watu waangalie lile pato na ile uchumi na ile iktisad na economy ya yule mume, anatakiwa aishi vipi nyumbani kwake. Lakini watu wasijifanye kwamba eti hawana akili kama watoto wadogo, wao wanaamrisha, tunakutaka mambo makubwa, mambo ambayo mume hayawezi. Ma yuridu a'da'u al-islam wa afrahuhum al-yawm min salbi al-mar'ati karamataha wa intizai huquqiha, mambo wanaoyataka maadui wa Waislamu, maadui wa Uislamu na wafuasi wao hii leo Ya kutoa utukufu wa mwanamke na kuondoa haki za mwanamke. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, inna a'daa al-Islam, hakika maadui wa Uislamu, bal a'da'u al-insaniyati al-yawm, bali maadui wa watu hii leo, min al-kuffar, ambao ni makafiri, walmunafiqin, na wanafiki, walladhina fi qulubihim marad, na wale ambao katika nyoyo zao kuna maradhi. Ghadhahum ma nalatuhu almar'atu almuslima min karamatin wa izzatin wa siyanatin fil islam, linawaudhi, yani yanawaudhi yale mambo ambayo mwanamke wa Kiislamu anayapata, ambayo ni nini? Ni karama, kukirimiwa mwanamke, izza, utukufu, wasiana na hifadha anayopata mwanamke katika Uislamu. Yale mambo haya yanawaudhi maadui wa Kiislamu. Maadui wa Kiislamu wanaudhika kwamba Uislamu unamheshimu mwanamke, Uislamu unampa karama mwanamke, Uislamu unamlinda mwanamke. Lianna a'daa al-Islam min al-kuffar walmunafiqin yuriduna an takuna almar'atu adaa tadmir, adata tadmir, kwa sababu maadui wa Uislamu ambao ni makafiri na wanafiki wanataka mwanamke awe ni chombo cha kuvunjwa. Wa hubalatan yastaduna biha dhi'afa al-iman, na ni kamba ambayo wanawindiwa wale watu ambao ni madhaifu katika Uislamu, madhaifu wa imani. Wa ashab algharaizi aljaniha, na watu wenye matamanio ya nguvu ya haraka haraka. Baada an yushbi'u minha shahawatihimul mas'ura, baada ya kuwashibiza kwa mwanamke matamanio yao yenye kuwazimwa. Kama qala ta'ala, wayuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu mailan adhima, wanataka wale wanaofuata matamanio, wanataka nyinyi muwapondokee na muelekee kwao mailan adhima, yani vile wanavyotaka wao na nyinyi muwafuate, vile wanavyotaka wao na nyinyi muwafuate. Hivi ndivyo wanavyotaka wale wanaofuata matamanio ya nafsi zao. Walladhina fi qulubihim maradun, na wale ambao katika nyoyo zao kuna maradhi, minal muslimin, katika Waislamu. Maanake kuna Waislamu nao wana fikra zao kama za maadui wa Uislamu. Kuna Waislamu ambao wana fikra za maadui wa Uislamu ambao ni makafiri na wanafiki, na kuna Waislamu wengine nao wana fikra hizo. Yuriduna min almar'a an takuna sil'atan rakhisa fi ma'radhi ashabi shahawat wan nazaati shaytaniya, wanamtaka mwanamke awe ni bidhaa ya rahisi kwa wale wenye matamanio na wenye fikra na wenye matamanio ya kishaitan. Sil'atan makshufa, wanamtaka mwanamke awe ni bidhaa iliyo wazi, amama ayunihim, mbele ya macho yao. Yatamattauna bijamali mandhariha, wanastarehe na uzuri wa sura yake. Au yatawassaluna minha ila ma huwa aqbahu min dhalik, au wanataka wafikie kwa mwanamke jambo baya kuliko hilo. Walidhalik harisu an takhruja min baitiha litusharika arrijala fi a'malihim jamban ila jambin. Kwa hiyo hao maadui wa Uislamu na Waislamu wengine ambao wana maradhi katika nyoyo zao wanafanya pupa wamtoe mwanamke katika nyumba yake ili ashirikiane na wanaume katika kazi zao, jamban ila jambin, bega kwa bega. Hivi ndivyo wanavyotaka maadui wa Uislamu na wale Waislamu ambao wana maradhi katika nyoyo zao, wanaomruhusu atoke mwanamke na afanye kazi bega kwa bega na mwanamume. Au litakhduma rijala, au wanamtaka mwanamke awahudumie wanaume, mumarridhatan fil mustashfa, hali ya kuwa ni muuguzi nasi hospitali, au mudhayifatan fi taira, au wale hostess katika ndege, Au darisa, au ni mwalimu, au mudarrisa fi fusuli dirasati almukhtalita, au ni mwalimu katika klasi za masomo ya mchanganyiko wa wanaume na wanawake. Hivi ndivyo wanavyotaka maadui wa Waislamu na wale Waislamu ambao wana maradhi. Mwanamume akiwa anapeleka matatu ni dereva, na mwanamke naye ni dereva wa matatu. Mwanamume naye akiwa ni dereva wa bodaboda, na mwanamke naye ni dereva wa bodaboda. Hivi ndivyo wanavyotaka maadui wa Uislamu, ili kutoa heshima ya mwanamke na kutoa hifadha ya mwanamke ambayo Uislamu umemwamrisha atulizane katika nyumba yake, kama alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. Kwa hiyo Uislamu unamuheshimu mwanamke kwa kumweka katika nyumba yake. Hawa maadui wa Uislamu wanataka wamtoe mwanamke na kumwondoa katika ile heshima na kumfanya ashirikiane na wanaume bega kwa bega katika kila kazi anayoifanya mwanamume, na wanasema kwamba ni usawa baina ya mwanamume na mwanamke. Wanalingania usawa, wanalingania usawa baina ya mwanamume na mwanamke, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuumba usawa huo. Allah hakuumba usawa huo, bali Allah anasemaje? Walaisa dhakaru kaluntha, hakuwa mwanamume ni kama mwanamke, ni maumbile tofauti ya mwanamume na mwanamke. Kwa kila wanavyolingania usawa hawawezi wakafanya sawa baina ya mwanamume na mwanamke, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyoumba tofauti baina ya mwanamume na mwanamke katika kila jambo. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, au mumathilatan fil masrah, wanataka awe mwanamke ni mumathila, yani ekta katika masrah, katika maigizo yoyote, katika picha, katika filamu, au mughania, au ni mwimbaji, au mudhia, au ni mtangazaji, fi wasaili al-i'lami al-mukhtalifa, katika wasila hizi njia za habari mbalimbali. Safiratan, hali ya kuwa mwenye kufunua uso wake, fatinatan bisuratiha, bisautiha wa suratiha, hali ya kuwa ni mwenye kutia fitna kwa sura yake na sauti yake. Ndivyo wanavyotaka hao. Habari katika redio, wanaotangaza habari ni wanawake, katika matelevision ni wanawake, ili watu wanaume wafitinike na sura yake na wafitinike na sauti yake. Hizi zote ni mbinu za maadui wa Kiislamu kumtoa mwanamke katika heshima yake na kumtoa katika utulivu wake, kumfanya mwanamke ni sawa na mwanamume. Wattakhadhat almajallati alkhali'a min suwari alfatayat alfatinat alariyat wasilatan litarwiji majallatihim wa taswiqiha. Wamemfanya mwanamke katika wamefanya magazeti yale ya mapicha katika sura za wasichana wenye kutia fitna waliotuputupu, wamefanya ni sababu za kutangaza magazeti yao na kuyafanya magazeti yao yatoke kwa kuweka picha za wanawake. Wattakhadha ba'dhu tujari wa ba'dhu almasani min hadhihi suwari aidan wasilatan litarwiji badhaihim. Baadhi ya wafanyabiashara, baadhi ya viwanda vimefanya picha hizi za wanawake ni sababu ya kutangaza bidhaa zao. Utaona matangazo mengi yana mapicha ya wanawake. Haithu wadau hadhihi suwar ala ma'rudatihim wa muntijatihim, wakati wameweka picha hizo juu ya zile biashara zao na vile vitu vyao wanavyovitangazia na biashara zao. Wa bisababi hadhihi alijraati alkhati'a takhallat almar'atu an wadhifatiha alhaqiqiyya fi albayt, kwa sababu ya mambo haya ya makosa, kwa sababu ya vitendo hivi vya kimakosa, mwanamke ameondoka katika kazi yake ya uhakika ya nyumbani. Mimma dtarra azwajahunna ila jalbi alkhadimati alajnabiyat litarbiyati auladihim, jambo ambalo limewalazimisha waume zao kuleta watumishi ajnabia, kuleta wafanyikazi wa kisichana ambao ni ajnabiyat kwa ajili ya kulea watoto wao Wa tandhimi shuuni baitihim, na kupanga mambo ya nyumba zao. Sasa hivi nyumba zinapangwa na wasichana wa kazi, mpaka mume anatandikiwa kitanda chake na msichana wa kazi, anapikiwa, anapigiwa pasi na msichana wa kazi. Mimma sababa kathiran min alfitan, mambo ambayo yamesababisha fitna nyingi. Wajalaba adhima min ashurur, na yameleta mambo maovu makubwa, kwa sababu mke anakwenda kazini, anayeshughulikia watoto na anayeshughulikia usafi wa nyumba na chakula na nguo za yule mume ni huyu msichana wa kazi. Haya ni mambo ambayo Uislamu unayakataza. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan, innana la numani'u min amali almar'a kharija baitiha. Kwa yote haya aliyoelezea Sheikh Hafidhullah anasema sisi hatumzuii mwanamke kufanya kazi nje ya nyumba yake. Innana la numani'u min amali almar'a kharija baitiha, sisi hatuzuii kazi ya mwanamke nje ya nyumba yake. Idha kanat bidhawabiti alatiya, ikiwa ni kwa masharti haya yafuatayo. Yakikamilika masharti haya, basi mke anaruhusiwa kufanya kazi nje ya nyumba yake. Sharti ya kwanza, an tahtaja ila hadha al-amal, ni kwamba huyu mke ahitajie kazi hii, au yahtaja almujtamau ilayhi, au mujtama wa Kiislamu, familia ya Kiislamu ihitaji kazi hii, bihaithu la yujadu man yaqumu bihi min arrijal, kwa sifa ambayo hakuna anayeweza kufanya kazi hii katika wanaume, hakuna mwanamume yoyote anayefanya kazi hii. Hapa sasa ndipo ataruhusiwa yule mwanamke kwenda kufanya kazi hiyo, ikiwa hakuna mwanamume yoyote anayeweza isipokuwa huyo mwanamke ndiye aliyesoma akawa anaweza kazi ile. Hapo sasa kuna dharura ya huyu mwanamke kuja kufanya kazi hii, ikiwa hakuna hata mwanamume mmoja anayeweza kazi hiyo. Hiyo ni sharti ya kwanza. Pili, an yakuna dhalika ba'da qiyamiha bi'amali albayt alladhi huwa amaluha alasasi, ni ikiwa ni kuwa kazi hiyo ni baada ya huyo mwanamke kumaliza kazi yake nyumbani ambayo ndiyo kazi yake ya msingi. Amalize kwanza kazi yake ya nyumbani ambayo ndiyo ya msingi, halafu ndiyo akafanye kazi hiyo ambayo hakuna mwanamume anayoiweza. Baada ya kumaliza kazi za nyumbani, ashapika futari hiyo asubuhi. Hiyo asubuhi kama ashapika futari, ashapika kila kitu, ashasafisha nyumba, watoto ashawashughulikia. Sasa kama amemaliza kazi za nyumbani, ende akafanye kazi hiyo ambayo hakuna mwanamume anayeweza kazi hiyo isipokuwa yeye. Tatu, an yakuna hadha alamalu fi muhiti nisa, iwe kazi hii anayoifanya mwanamke iko katika mzunguko wa wanawake, yuko na wanawake wenzake, anafanya kazi hiyo pamoja na wanawake wenzake, hakuna hata mwanamume mmoja. Kataalimi nisa, kama kuwafundisha wanawake, wa tatbibin au tamridhi nisa, kuwatibu, kuwauguza wanawake. Hii ni kazi ambayo ni wanawake watupi, anawafundisha wanawake watupu. Kwa mfano kama hapo Inaba au madarasa nyingine za wanawake, anakwenda kuwafundisha wanawake, hendi kuwafundisha wanaume. Anakwenda kuwauguza na kuwatibu wanawake, hendi kuwatibu wanaume. Hapo ataruhusiwa. Wayakuna munazilan anir rijal, na awe yuko mbali na wanaume, hapo akiwafundisha wanawake, hapo akiwauguza na kuwatibu wanawake, hakuna wanaume ambao wako karibu yake, iwe ni wanawake watupu, hapo ataruhusiwa kufanya kazi hiyo, ikiwa kazi hiyo wanaume hawaiwezi. Kadhalika la mania, vile vile hazuiwi, bali yajibu ala almar'a an tataallama umura diniha, ni lazima mwanamke asome mambo ya dini yake, hapo hapana kizuizi. Bali yajibu, bali ni lazima ala almar'a, Mwanamke an tataallama umura diniha, kujua mambo ya dini yake, kujua ibada zake, kujua haki zake nyumbani za mume, kujua anarithi nini mume akifa. Haya ni mambo ambayo lazima kila mwanamke ayajue. Lazima ajue aqida mwanamke, aqida yake sahiha, lazima ajue manhaj sahih. Wala mania an ta'lama min umuri diniha ma tahtaju ilayhi. Pia hakuna kizuizi mwanamke ajue katika mambo ya dini yake yale ambayo anayahitajia. Wayakuna taalimu fi muhiti nisa, pia iwe yale mafunzo yako katika mzunguko wa wanawake, ni wanawake watupu pale anaposoma. Wala ba'sa an tahdhura durusa fi lmasjidi wa nahwihi, sio vibaya pia mwanamke kuhudhuria durusi msikitini na mfano wa msikiti, madrasa na kila mahali ambapo panafundishwa wanawake watupu. Hapo hazuii mwanamke kwenda kusoma, kwa sababu ni lazima mwanamke ajue mambo ya dini yake, ni lazima ajue ibada zake. Watakuna mustatira, na awe mwanamke huyo ni mwenye kujistiri, wa munazilatan anir rijal, na mwenye kujitenga na wanaume pale anaposoma. Ala lawi ma kanat nisau fi sadri lislam ya'malna wa yata'allamna wa yahdhurna ila almasajid, katika mwangaza walivyokuwa wanawake katika mwanzo wa Kiislamu, sahabiyat, wanawake masahaba walivyokuwa wakifanya na walivyokuwa wakijifundisha, walikuwa wakihudhuria katika misikiti kwa ajili ya kupata elimu na kwa ajili ya kujifundisha masala ya dini yao. Kwa mwanamke anaweza akafanya kazi, lakini kwa lazima yakamilike masharti haya manne aliyoelezea Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah. Iwe ile kazi hakuna mwanamume anayoiweza, halafu iwe kazi ile ni baada ya kumaliza kazi zake nyumbani, ambapo kazi zake za nyumbani ndiyo kazi za msingi. Halafu iwe kazi ile anayoifanya fi muhiti nisa, iwe ni kwa wanawake watupu, wote wanashona pale, wote wanasoma, wote wanafundisha. Halafu iwe iko mbali na wanaume, hawaonekani na wanaume wale wanawake. Hapo anaruhusiwa kufanya kazi hiyo. Pia anaruhusiwa mwanamke, bali ni wajibu kwenda kusoma mambo ya dini yake kama walivyokuwa sahabiyat wa masahaba wanawake wakenda kutafuta ilmu misikitini kwa masahaba wengine wanaume pia walikwenda kwa walikuwa wakenda kwa Mtume sallam, walikuwa wakenda kwa ummahatil mu'minin, wakenda kusoma mambo ya dini yao wanawake waliokuwa fi sadri lislam, katika mwanzo wa Uislamu. Wallahu a'lam.